Na mtazamaji, kwenye muktadha huu ni kwamba Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamemchamba na kumkosoa vikali kinara wa Azimio wa Kenya Raila Odinga na viongozi wenzake wa mrengo huo wa kisiasa kufuatia hatua yake ya kushiriki maandamano na kutaka seva za IEBC kufunguliwa ili kutambua matokeo ya kura za urais mwaka jana. Ruto na Gachagua wakizungumza katika hafla ya mazishi ya Pauline Nyokabi Kuria ambaye ni dada yake waziri wa biashara Moses Kuria, eneo bunge la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, walidai Odinga ana mazoea ya kuwahadaa viongozi wa serikali ili kutafuta ushirikishwaji wa handsheki, jambo ambalo serikali ya Kenya Kwanza haiko tayari kufanya. Kwenye hafla hiyo, viongozi wa Kenya Kwanza pia walizungumzia uboreshaji wa uchumi wa Kenya kwa manufaa ya Wakenya.
Unajua, aambiwe you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Hiyo maneno yake tunaijua, na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi, ati hapa kwa mlima, ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, eh? She's under some, iko maneno.
Wale jamaa wa system kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia. Nimesikia wakisema ati wanataka saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IEBC walifungua saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34B iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Oh, sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hasla kweli?